Wa uwekezaji wenye mafanikio. Baada ya kuwa Donald amejifunza jinsi ya ufugaji wa kuku ulivyo na tija na jinsi unavyoweza kuleta mafanikio sana, alijenga banda zuri, akanunua kuku wengi na kuanza kuwafuga. Lakini mambo yalikuwa tofauti na alivyokusudia, kwa kuwa kuku walikuwa wanadumaa na vifaranga vilikuwa vinakufa sana. Hatimaye mradi ulikufa. Hata hivyo, kufeli kwa Donald katika uwekezaji wa kuku hakumaanishi kuwa kuwekeza kwenye ufugaji huo hakuna maana wala mafanikio. Hapana, kuna mafanikio. Wapo wengi ambao wametajirika kupitia ufugaji wa kuku. Naam, swala kuu ambalo linaleta tofauti ni uzingatiaji wa kanuni muhimu kwa uwekezaji wenye mafanikio. Sasa kabla hujawekeza ni vema uzingatie mambo ya msingi. Jambo la kwanza ni lengo la uwekezaji. Kwa nini unawekeza? Je, lengo lako ni kupata faida au hasara? Je, kama ni faida ni kwa kiwango gani? Ukiwa na lengo sahihi waweza kupiga hatua inayofuata. Jambo la pili, eneo la uwekezaji. Je, unawekeza wapi? Ni katika kilimo, afya, biashara, ufugaji, kiwanda, elimu au wapi? Kwa hiyo zingatia eneo la uwekezaji. Lakini jambo la tatu ni maarifa ya eneo la uwekezaji. Je, una maarifa sahihi ya eneo unalokwenda kuwekeza? Naam, ni vyema uende pole. Usiwe mtu wa kukurupuka kwa maana unaweza kufeli. Hebu tafadhali chukua muda ujifunze vya kutosha kutoka kwenye vitabu, kutoka kwa waliowekeza katika eneo hilo, na pia ujifunze kutoka mitandaoni. Taarifa zipo na maarifa yapo. Hebu jitahidi kuwa na maarifa na taarifa sahihi na ya wakati pia. Lakini jambo la nne ni mazingira ya uwekezaji. Je, unawekeza katika mazingira yapi? Au umeandaa mazingira gani kwa uwekezaji unaokusudia? Uwekezaji unaofanyika katika mazingira sahihi utaleta mafanikio. Kama ukiwafugia kuku kwenye ubaridi, hawatatoa matokeo mazuri na vifaranga ni hakika vitakufa tu. Zingatia mazingira sahihi. Haiwezekani kulima parachichi jangwani. Huenda labda mtumie njia ya umwagiliaji. Lakini jambo la tano ni nguvu ya uwekezaji. Hakuna kitu chochote kitafanyika katika uwekezaji hata matokeo yaje pasipokuwa na nguvu ya uwekezaji. Na hapa kwenye nguvu nazungumzia swala la pesa. Hii ni kwa maana ya kuwa kiasi cha pesa ulichonacho kitasaidia kuanzisha na kuendeleza mradi. Hivyo hakikisha umekokotoa gharama ndipo uendelee zaidi na usije kukwama njiani. Vile vile kwenye nguvu pia nahitaji kuongelea kuhusiana na watu au mtu wa kusimamia. Kumbuka, miradi mingi inakufa kwa kukosa usimamizi mzuri na uchapakazi duni wa watendakazi. Hivyo ni nani atakuwa msimamizi wa mradi wako? Je, huyo unayemweka na ujuzi kuhusiana na huo mradi? Je, nani atakuwa mtendakazi wa shughuli za mradi? Zingatia hayo pia. Na mwisho hapa kwenye nguvu ya uwekezaji ni swala zima la kumshirikisha Mungu na kumweka mbele katika mipango yako. Kumbuka, bila Mungu hakuna anayeweza peke yake. Mweke Mungu mbele, atakuongoza na kukufanikisha. Lakini jambo la sita, soko la uwekezaji. Soko lako ni lipi? Unapokuwa ukiwekeza, ni vyema sana uzingatie soko lako ni lipi na kitu gani hasa mteja wako anakihitaji. Hayo ni mambo ya msingi ambayo utahitaji uyazingatie kabla hujapiga hatua zaidi. Ni vyema ufanye uchunguzi kabla ili usije kukwama. Wekeza karibu na soko lako kama itawezekana. Na tena jitahidi kuzalisha bidhaa bora, bora sana ambayo itakidhi mahitaji ya mteja, nao itakufanya uliteke soko lako. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Usisahau kukumbuka hilo daima. Lakini swala la saba ni muda wa uwekezaji. Je, ni muda gani unafanya uwekezaji fulani katika eneo fulani? Je, ni muda gani umeweka ili kuona matokeo ya uwekezaji uliofanya? Je, ni muda gani unautumia ili kuangalia na kufuatilia maendeleo ya mradi unaofanya? Naam, ni lazima uwe tayari kutoa muda na tena kuangalia muda ili kufanya tathmini ya maendeleo ya mradi. Zingatia swala la muda. Mambo yote haya yanafanyika katika muda, kwa hiyo usiupuuzie muda. Hakikisha unautumia muda vizuri na kwa manufaa. Lakini swala la mwisho la msingi sana ni uwe mvumilivu. Iandae akili yako kuwa na uvumilivu, kwa sababu hakuna kitu kinachotokea mara moja. Vumilia, usikate tamaa. Ukifeli leo unakuwa umejifunza na kesho utafanya vizuri zaidi, alafu kesho kutwa utafanikiwa.
Endelea zaidi kujifunza, mtangulize Mungu na uwe na bidii katika kazi zako. Lakini nakushauri, unapotaka kuwekeza kwenye eneo fulani, waendee watu waliofanikiwa na hata waliofeli katika eneo hilo ili ujifunze kutoka kwao. Unaweza ukawauliza maswali yafuatayo. Kwa nini uliwekeza katika eneo hili? Ulihitaji maarifa gani ili kumudu eneo hili? Je, uliyatoa wapi? Muda gani umetumia hadi kufikia hapa ulipo? Gharama gani umetumia tangu kuanza kuendesha na kusimamia na kuzalisha? Nguvu ipi ilihitajika katika uendeshaji wa mradi? Je, ni changamoto zipi unazokutana nazo katika uendeshaji wa mradi wako? Je, hichi unachokifanya ndiyo furaha yako au pengine unakifanya ili mradi tu? Lakini upi ushauri wako kwa watu ambao wanahitaji kuingia kwenye eneo hili la uwekezaji? Basi fanya hivyo na Mungu akubariki sana. Hii ni AwuuTV, nikutakie wakati mwema.